Usipobadilika, dunia itakubadilisha. Makala haya yameandikwa na Paul Mashauri na kudhaminiwa na GNM Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka nchini China kuja Afrika Mashariki. Ni mimi msimuliaji wako Kennedy Moses. Tunaishi katika dunia ambayo huwezi kujua nini kitatokea kesho. Miaka michache iliyopita, hakuna aliyejua kwamba biashara ya taxi itachukuliwa na Uber, Bolt, Taxify na kadhalika. Hakuna aliyejua kwamba kazi nyingi zikiwemo za kitaalamu kama wanasheria, madaktari, marubani wa ndege na waamuzi wa michezo mbalimbali ikiwemo soka zitachukuliwa na mashine au robots. Najua utakumbuka VAR, lakini tuachane na hayo. Mabadiliko makubwa yapo kila sehemu, kuanzia kwenye uchumi mpaka kwenye familia. Mabadiliko ni makubwa na yanaendelea kutokea kila kukicha. Mimi na wewe hatujui dunia inaelekea wapi na nini kitatokea. Wataalamu wa sayansi wanasema inawezekana kabisa dunia itafika kipindi ambacho haitakuwa lazima mpunga kulimwa shambani kwa sababu teknolojia itawezesha mchele kutengenezwa bila kupanda mbegu za mpunga shambani. Kama hivi leo inawezekana kuotesha mazao kwenye maji pasipokuwa na udongo au kitaalamu hydroponics. Kwa nini usifikiri hili la mchele linawezekana? Tumefika mahali ambapo inawezekana kupandikiza mbegu za kiume kwenye yai la mwanamke ili apate ujauzito na mtoto azaliwe, au kitaalamu in vitro fertilization au IVF. Wakati wa uhai wake, Henry Ford, mwanzilishi wa Ford Motor Company, aliyejulikana na kusifika kwa ugunduzi wake wa Model T na uzalishaji wa magari mengi kwa kutumia mfumo wa assembly line, lakini mwanasayansi huyu akifufuka leo hii atashangaa kwa sababu hakuna anayezungumzia tena uvumbuzi wa magari. Watu wanazungumzia kwenda kuishi katika sayari ya Mars na safari hizo kutumia rockets zinazotengenezwa na kijana mdogo Elon Musk na kampuni yake ya SpaceX. Hata watu wakizungumzia magari hawazungumzii magari ya kutumia mafuta kama petrol na diesel, wanazungumzia magari ya kutumia mfumo wa umeme. Haya ndo mabadiliko. Ukizungumzia habari ya robots kufanya kazi ambazo mtu amesomea kwa miaka 12 shuleni, unaweza ukaonekana huna utu, lakini ukweli ni kwamba huwezi kushindana na mabadiliko. Makampuni ya Kodak na Compaq yalikufa kwa sababu ya kushindwa kukabiliana na mabadiliko, na ndiyo maana Stephen Hawking, mwanasayansi wa Uingereza, anasema akili ni uwezo wa kukabiliana na mabadiliko. Sasa kama huwezi kukabiliana na mabadiliko, hilo ni la kwako aisee. Sasa ni kwa nini maisha yanabadilika kwa kasi? Dunia inabadilika kwa sababu maarifa yanaongezeka na taarifa zinakwenda kwa kasi zaidi. Hii ilitabiriwa kutoka mwaka 1975 na CEO wa Intel aitwaye Gordon Moore. Mwanasayansi huyu alisema uwezo wa kiteknolojia unakuwa mara mbili kila baada ya miezi 18. Ndiyo sababu mambo mengi wanayajua watoto wako leo hii, wewe uliyajua ukiwa chuo kikuu au ukiwa umekwisha anza kazi. Ina maana kizazi cha miaka ya 1944 mpaka 1964 au maarufu kama The Baby Boomers si sawa na kizazi cha miaka ya 1965 mpaka mwaka 1979 kijulikanacho kama Generation X, na si sawa na kizazi cha miaka 1980 mpaka miaka 1994 kijulikanacho kama The Millennials, na pia si sawa na kizazi cha miaka ya 1995 mpaka mwaka 2015 kijulikanacho kama Generation X. Hii ni kwa sababu kila mtoto anayezaliwa baada ya mwaka mmoja na nusu anakuta teknolojia imekuwa mara mbili zaidi. Ni rahisi kufikiri kuwa hii haikuhusu, inawahusu wanasayansi, Lakini kitu ambacho lazima ukijue ni kwamba toka kuumbwa kwa ulimwengu, maisha yote kuanzia chakula, ndoa mpaka kazi yamebadilishwa na teknolojia. Kihistoria, miji ilianza kukua na kupanuka kwa kilimo kutokana na ugunduzi wa tairi au wheel katika maeneo ya Mesopotamia au Iraq, Iran na Uturuki ya sasa. Hata biashara ya utumwa ya kuuza na kununua watu ilionekana haina maana baada ya Thomas Newcomen kugundua steam engine mnamo mwaka 1712. Hii ndiyo iliyosababisha kutokea kwa mapinduzi ya viwanda nchini Uingereza au kitaalamu Industrial Revolution. Ugunduzi wa electromagnetic force wa kina Thomas Edison, Michael Faraday na James Clerk ndio uliosababisha kushamiri kwa vifaa vya umeme kama X-ray na television tunazozitumia hii leo. Quantum theory ya Albert Einstein ndiyo iliyosababisha kugunduliwa kwa mtandao wa World Wide Web au internet, kazi iliyofanywa na Tim Berners-Lee mwaka 1984. Huo ni mfululizo wa mapinduzi ya viwanda ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo dunia inazungumzia mapinduzi ya nne ya viwanda ambapo fedha ya kwenye mtandao, yaani digital currency au cryptocurrency, inataka kuchukua nafasi ya mabenki kupitia teknolojia ya blockchain. Teknolojia hii inakuja kusababisha mimi na wewe kutohitaji passport kusafiri, wala nchi za dunia kuhitaji tume za uchaguzi wakati wa kupiga kura. Maana yake ni kwamba teknolojia inaondoa kazi za taasisi kama mabenki ya kuyazuia mabadiliko haya, zaidi ya kujipanga kukabiliana nayo, kwa sababu mabadiliko haya yameingia mpaka kwenye ndoa, kwenye malezi na maisha mengine ya binadamu. Mfano, ukiangalia ndoa za wazazi wetu ni tofauti sana na ndoa za kizazi cha sasa. Siku hizi ni kawaida kwenda kwenye harusi leo kusherehekea, alafu kesho kusikia wanandoa wameachana wakiwa honeymoon baada ya meseji mbaya kuingia usiku wa manane. Nini kinasababisha haya? Taarifa kusambaa kwa kasi kupitia teknolojia, hasa simu za mkononi. Leo hii ni rahisi sana ndoa kuvunjika kwa sababu hauhitaji kutumia mwaka mmoja au miaka mitatu kumchumbia mtu. Mnakubaliana Facebook au Instagram, halafu mnatumia M-Pesa na Tigo Pesa kuchangisha fedha za send-off na harusi, halafu mnakutana ana kwa ana siku ya harusi. Na ndiyo sababu takwimu za dunia zinaonyesha kwamba zaidi ya asilimia 60 ya ndoa zinaishia kuvunjika. Hoja si kueleza ubaya wa mabadiliko ya teknolojia, lakini kuweka mkazo katika namna ya kukabiliana na mabadiliko ambayo mengi yanaletwa na teknolojia. Kumiliki simu au teknolojia fulani ni jambo zuri kwa sababu leo hii hauhitaji sana kwenda ofisini, simu ndiyo ofisi yako. Unaweza ukaamshwa asubuhi na alarm ya kwenye simu, ukasoma magazeti kwenye simu, ukafanya mazoezi kupitia simu, ukaandika na kutuma email kupitia simu, ukafanya kikao Uingereza kupitia simu, ukatoa hela benki kupitia simu, ukalipa mishahara kupitia simu na kadhalika. Na hata ikifika jioni, ukaangalia soka kupitia simu, ukaangalia taarifa ya habari kupitia simu, ukaangalia sinema kupitia simu, ukaagiza chakula kupitia simu, ukajua hali ya hewa ya kesho kupitia simu na kadhalika. Siku yako inaweza ikaanza na kuisha katika simu. Kwa mantiki hiyo, swali la msingi ambalo mimi na wewe lazima tujiulize ni hili: kwa sababu hatuwezi kukabiliana na haya mabadiliko, tunawezaje kubadilika ili tuende sambamba na haya mabadiliko? Ili tusipoteze kazi zetu, ili tusiue ndoa zetu, na ili tusiue biashara zetu, na ili tusipitwe na kasi ya dunia. Usipobadilika, mabadiliko yatakubadilisha.
Mwanadamu ameumbwa kwa kukabiliana na mabadiliko, kwa yeye mwenyewe kubadilika. Toka ulipokuwa tumboni mwa mama yako, ulikuwa unakabiliana na mabadiliko. Uwepo huo ni sehemu ya DNA yako. Hebu fikiria namna mama yako alivyobadilika ukiwa tumboni. Ulipotungwa mimba tu na yeye akapata ujauzito, ghafla akaanza kutapika, akaanza kutokwa na chunusi, akaanza kupata kichefuchefu, akaanza kupata hasira na akaanza kuchagua vyakula na kadhalika. Hayo ni mabadiliko ambayo ulikabiliana nayo ukiwa tumboni, lakini haikuishia hapo. Ulipozaliwa ukaendelea kukabiliana na mabadiliko, tena kwa taabu, kwa kujaribu na kushindwa mpaka ukaweza. Pengine hukumbuki, lakini hebu fikiria, mtoto anapotaka kuanza kutembea, kwanza anatambaa, kisha anajaribu kusimama na anaanguka. Anafanya hivyo mpaka anaweza. Ulipofikisha umri wa miaka ya kupevuka, kama wewe ni binti, ghafla unaanza kubadilika. Umbo na mzunguko wa hedhi unaanza. Kama ni kijana wa kiume, sauti inabadilika na misuli inaanza kutokea. Yote hayo ni mabadiliko. Ina maana uwezo wa kubadilika kulingana na mabadiliko ya maisha upo ndani yako. Ukijaribu kukumbuka mabadiliko uliyokwisha pambana nayo mpaka sasa, huwezi kushindwa kukabiliana na mabadiliko yeyote yanayotokea duniani hivi sasa. Huwezi kushindwa kukabiliana na mabadiliko yaliyofanya kampuni ya Kodak na Compaq ziondoke sokoni. Huwezi kuruhusu WhatsApp na Facebook pamoja na Instagram zivunje ndoa yako. Lakini hii sio rahisi kama unavyofikiria. Unahitaji kuwa na mfumo utakaokuwezesha kukabiliana na mabadiliko. Mfumo ninaotaka kueleza hapa unaitwa Agile System. Mfumo wa Agile. Kama umeoa au umeolewa, utakuwa ulipitia kipindi kinaitwa uchumba, na kama umeajiriwa, utakuwa ulipitia kipindi kinaitwa probation, na kama umewahi kufanya utafiti, utakuwa ulianza na kipindi kinachoitwa pilot. Uchumba ni wakati wa kufahamiana, ni wakati wa kumjua huyo unaenda kuwa mume wake au mke wake. Probation ni wakati wa kuangalia uwezo wako wa kutimiza majukumu kazini. Mara nyingi huwa ni miezi 3 mpaka 6. Baada ya hapo unapata au unakosa kazi. Pilot ni wakati wa kutekeleza mradi au kufanya utafiti wako wa kiwango kidogo au watu wachache ili kuona kama matokeo yanaridhisha, kupanua wigo wa mradi. Kipindi cha yote haya, yani uchumba, probation na pilot, ndio kipindi cha kujenga matarajio au expectations. Ni kipindi muhimu ambacho ukikosea kinakutesa ukiwa kwenye ndoa au kazini au kwenye utekelezaji wa mradi au utafiti wako, yani research. Katika dunia ya leo, makampuni mengi ikiwa ni pamoja na makampuni ya kiteknolojia kama Google, Netflix, Apple na mengineyo yameamua kutumia mfumo ambao utawafanya wakabiliane na dunia ambayo hujui kesho kitatokea kipi. Zamani, makampuni mengi yaliweka mipango ya miaka 5, 10 au 100 mbele kwa kutumia mfumo ulioitwa waterfall. Kupitia mfumo huu, makampuni mengi yalikuwa yana muundo wa pyramid au pembe tatu katika swala zima la uongozi. Makampuni mengi yalikuwa yanatengeneza huduma au bidhaa na kuipeleka sokoni kwa mteja pasipo kumshirikisha katika mchakato wa kuitengeneza huduma hiyo au bidhaa. Leo si hivyo tena, kwa sababu yamegundua unaweza kuweka mpango wa muda mrefu wa kutengeneza simu ya laini 10, na wakati unafanyia kazi mpango huo, baada ya wiki moja tu mshindani wako anakuja na teknolojia ambayo haitumii laini. Unaweza kucheka, Lakini hayo ni masuala ya teknolojia. Au unatumia pesa na nguvu nyingi kutengeneza software, lakini unapokamilisha na kupeleka kwa mteja, anakwambia hapana, umekosea, mimi sikutaka iwe hivyo. Kutokana na hayo, wataalamu wa sayansi walikaa na kuzindua mfumo mpya uitwao Agile, mfumo ambao hautumiki tu katika biashara, lakini hata katika maisha ya kawaida kama vile malezi, ndoa na kadhalika. Mfumo ambao msingi wake mkubwa ni kuwa tayari kubadilika, kushirikiana, kumsikiliza mteja na kukubali kujifunza kutokana na makosa. Kumbuka, nilisema hapo awali kwamba uliumbwa kukabiliana na mabadiliko tangu ukiwa mtoto mdogo. Na kwa kutambua hilo, wanasayansi nao wakaja na mfumo wa kukabiliana na mabadiliko, mfumo wa Agile ambao unaweza kutumika katika maeneo yote ya maisha. Lakini je, ni vitu gani vinavyoainishwa katika utamaduni wa Agile? Namba 1, pata muda wa kupata mrejesho au feedback. Ukiwa mume au mke, mjasiriamali au mfanyabiashara au kiongozi wa kampuni, ni lazima upate mrejesho kutoka sokoni. Hujajiuliza kwa nini Coca-Cola walianza kuuza maji ya kunywa na kutengeneza soda zisizo na sukari? Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini Colgate ilianza kutengeneza dawa ya meno wakati biashara yake ya kwanza ilikuwa ni kutengeneza sabuni? Ni kwa sababu mpango wao wa awali ulikuwa ni huo, lakini walipoingia sokoni wakakuta uhitaji wa sabuni hauwatoshi wao kuendelea kuwepo sokoni, wakabadilika na kuanza kutengeneza dawa za meno. Dunia imebadilika na watu wanajali afya zao. Watu wako makini na vinywaji vya sukari. Kampuni za vinywaji zisingebadilika, inawezekana biashara zao zingebadilika, wangefunga makampuni, lakini wakaamua kubadilika. Wamekuwa Agile. Namba 2, shirikiana na wenzako. Wenzako ni neno pana sana, lakini linaingia hata katika ngazi ya familia au kazini. Familia ambazo ni Agile, mke na mume wanashirikiana. Familia ambazo zinashirikiana zinafanikiwa sana. Jamii ambazo zina utamaduni wa kushirikiana zinafanikiwa sana. Mfano, jamii nyingi sana za Kitanzania zinashirikiana sana katika ndoa na misiba. Ni ngumu sana kushindwa kuoa au kuolewa, na ni ngumu sana kushindwa kufanikisha msiba ukiwa Tanzania. Katika hilo tumefanikiwa, tunaweza kujipongeza. Ni tofauti na jamii za kimagharibi. Ukiwa Ulaya na Marekani ni ngumu sana kutegemea mchango wa kufanya harusi au msiba. Naamini wengi wasingeoa hapa. Lakini tuachane na hayo. Ni rahisi sana kutegemea wenzako katika kupata mtaji na kufanya biashara. Hii inakupa picha kuwa iwe ni harusi au biashara, ushirikiano unafanya mambo yatokee. Ndiyo maana waanzilishi wa Agile waliweka hili katika ilani ya Agile au Agile Manifesto. Ukiweka akili yako na ya mke wako au mume wako, hamwezi kushindwa jambo. Ukichanganya akili ya meneja masoko na meneja utawala na meneja wa fedha hapo ofisini, hamuwezi kushindwa kitu. Ukichanganya akili yako na ya rafiki yako hapo chuoni, hamuwezi kushindwa kitu. Kitu kinachofanywa na watu wengi hakiwezi kulingana na kitu cha mtu mmoja. Iko hivyo siku zote. Hiyo ni katika ngazi ya familia, lakini hata ukiwa kazini, ukitaka wewe ndiye upate sifa, yani credits, wakati wote, hauwezi kufanikiwa kwa sababu kuna kitu ambacho wewe hauna lakini mwenzako anacho. Huo ni utamaduni wa Agile. Namba 3, kuwa na hamu ya mafanikio. Ukiangalia historia ya ubunifu, yani creativity and innovation, utagundua kuwa watu wengi waligundua vitu vikubwa katika dunia na walikuwa na hamu ya mafanikio. Mafanikio madogo au makubwa Yanataka hamu ya mafanikio. Mfumo wa Agile unahitaji watu wenye hamu ya mafanikio. Zamani ilikuwa ngumu kwa mtu kufanya biashara na kampuni. Ilikuwa rahisi kwa mtu kuajiriwa na kampuni, na ilikuwa rahisi kwa kampuni kwa kampuni kufanya biashara. Siku hizi mambo yamebadilika. Mtu unaweza ukawa na taasisi pasipo hata kuwa na kampuni na akafanya kazi au biashara na kampuni. Pamoja na kwamba Agile inahamasisha ushirikiano, lakini ili wenzako wakubali kushirikiana na wewe, ni lazima uwe unajua uko vizuri katika eneo lako. Lazima uwe na mamlaka katika taaluma au kazi yako. Ushirikiano unaoongelewa katika Agile sio wa watu ambao hawajitambui. Ni ushirikiano wa watu waliosheheni ujuzi na weredi katika maeneo yao ya kujidai. Ni kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo huwezi kushirikishwa kama hauna cha kuchangia. Kama ni rafiki, utapata wa kufanana naye. Dunia imebadilika na itaendelea kubadilika, lakini binadamu tumepewa akili ya kukabiliana na mabadiliko hayo. Ukweli wa mabadiliko ni kwamba uyapende au usiyapende, yapo. Unachoweza kufanya ni kukabiliana nayo. Mpaka hapo sina la ziada. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Mimi ni Kenneth Moses. Asante na kwaheri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.